Kabisa katika mchezo wa leo, Yanga Day, Yanga ya mnyama, Yanga ya mashabiki. Yani leo ndio kila kitu leo.
Leo ni Yanga Day tena.
Leo Simba Day, Simba Day. Hapana, Simba Day huyo mtani wangu nimemtaja, nimependelea kumtaja tu.
Boss.
Simba Day mnyama.
Lakini wanasema kama mmepoa poa hivi.
Tumepoa vipi wakati unaona uwanja umejaa, uwanja umeshamiri, watu mashabiki kibao. Hata wewe mwenyewe na imani unaona kwa macho yako.
Tajaza.
Tutajaza na tena sana mpaka watu tunaona mpaka dakika hii uwanja umejaa na nje watu wamejaa.
Wanasema wana watu wa kuwazuia tarehe 13.
Yaani mimi nakwambiaje, tarehe 13 anakufa mtu mapema tu. Tusiseme sana, usajili nimefanya. Usajili wangu mimi ni wa kweli na usajili ambao aliofanya mwenzangu ni tofauti na mimi hapa. Mimi nimetumia hela, nimetumia pesa, nimevunja mikataba. Nani alovunja mkataba? Nani mwanaume wa kuvunja mkataba?
Kwamba Joyce yule kaja.
Joyce simpita njia tu yule.
Si hela zile.
Hela gani? Mtobo wa masikio alikuwa anajiuza huko mbele huko.
Watu wamechukua mashine za Newcastle.
Wewe hakuna Newcastle wala nini. Yaani Simba ndio amefanya maajabu yote, hakuna mtu yote. Simba ndio amevunja rekodi hapa Tanzania.
Kwani umekuja na usafiri wa farasi?
Mimi nimekuja na mnyama. Huyu mnyama wangu
Kwani farasi sio mtu mnyama mwingine?
nani?
Kwani farasi sio mnyama mwingine?
Huyu ni mnyama kama mnyama tu. Ni jamii ya Simba. Au wewe unaonaje?
Kwamba anaongeza namna fulani hivi.
Tupitie nyuma huko. Tupitie huko nyuma huko. Pale napoingia gari. Pale napoingia gari tupitie.
Kwamba anaongeza namna ya ushindi leo.
Leo namna ushindi kama kawaida inaendelea. Tunashinda kama kawaida.
Bwana, una lipi sasa la kuambia?
Mimi nawaambia kwamba mashabiki wote wa Simba wajivunie kwamba leo mnyama lazima amshughulikie mtu kwa uzuri zaidi mapema tu. Dakika ile ile ya kwanza.
Mkifungwa
Hatuwezi kufungwa. Umeona lini mnyama akifungwa?
na wenyewe walitamba hivyo hivyo.
Kutamba kawaida, kila mtu anatamba na nafsi yake. Mimi uwezo wangu natamba, nitakapotamba, nitakapoishia ndio hapo hapo.
Mmesajili chuma kutoka Ulaya.
Yaani sisi tumesajili kutoka mpaka huko Marekani, Ulaya huko, Uingereza.
Lakini wanasema kaja kumalizia maisha yake.
Nani huyo?
Yule kutoka Ulaya Dejan.
Kuja kumalizia vipi maisha yake?
Kwamba Ulaya washaona hafai ndo anakuja huku.
Hakuna, ni mchezaji bora tu. Huyo ni mchezaji kama mchezaji kutoka Ulaya, mchezaji katua Tanzania, ni mchezaji kama mchezaji mwingine mkubwa tu.
Wanasema kuna nondo pale, atapita wapi sasa?
Nondo kama ipi?
Bakari
Bigilimana au nani?
au Choma huya.
Hakuna hivyo vitu bwana we. Au wote mimi naona kama unaongea yani kama zile ndaza. Unajua ndaza?
Ni nini?
Ndaza ni kitu ambacho yani cha zamani kilicholala, kilichochacha. Kwa hiyo mimi ukiniambia watu kama wanatamani kutapika mzee.
Wanasema AZIZ KI kawafunga sana, yani kashazoea kuwafunga.
Nani amfunge?
AZIZ KI kawafunga mara mbili kwenye mashindano ya
AZIZ KI ataenda kuwafunga ndugu zao huko alikotoka.
lakini kashawafunga. Kashawafunga yule.
Hawezi kutufunga, mfunge nani bwana?
Bwana poa.
Bwana kweli nikutakie kazi njema. Mwandishi wa habari wape salamu kwamba leo mnyama yupo kileleni sasa kwa mara nyingine ikiwa ni Simba Day. Mnyama sasa anatamba.
Bwana ni shabiki wa Simba akiwa kwenye farasi yake anaendelea kuhakikisha anafanya mambo yake na kuingia ndani ya uwanja, ikiwa leo ni siku ya Simba, kilele cha Simba Day. Mpaka hapo baadaye mambo yatakuwaje, lakini kwa hivi sasa wamekuwa na vibe sana mashabiki wa Simba wakiendelea kutamba na timu yao, wakipita na maandamano mbalimbali. Mafuriko yanaendelea kumiminika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hebu shuhudia foreni ilivyokubwa kweli kweli kwa hivi sasa. Mafuriko ya mashabiki wana Simba ambao leo wanakuja kwenye kilele cha siku ya Simba Day, ikiwa ni mapema kabisa, lakini mashabiki kwa namna ambavyo wamejitokeza mpaka hivi sasa, na ukiendelea kushuhudia hapo, I say ni balaa kubwa kweli kweli. Itakuwa hapa nje hali ya mashabiki wakiwa na vibe kubwa kwenda kushuhudia siku yao, siku ya Simba ni kubwa, wana furaha wakiwa wametinga uzi wao wa mnyama Simba. Wao wanasema wanataka kuhakikisha kile ambacho wamekifanya mwananchi juzi, basi wao wanaenda kumfundisha namna ya kufanya Matukio kama haya ambayo yanafanyika. Wao wanasema ndo wa kwanza kuanzisha matukio ya namna hii wakiwa walianza toka mwaka 2009. Hii ni Simba Day ya 14 ambapo mzee Dalali yeye chini ya uongozi wake mwaka 2009 ndiyo ambaye alianzisha Simba Day. Yanga wana miaka miwili tu ya kufanya matukio ya namna hii. Kwa hiyo Simba wanasema wanawapa maelezo ya namna bora ya kufanya matukio kama hii. Kwa hivi sasa foleni kutoka uwanja wa geti la uwanja wa Uhuru mpaka kule mwisho kabisa kwenye mataa bado watu ni wengi sana ambao wanaendelea kufurika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni kweli Simba watafundisha wenzao namna ya kujaza uwanja, japo upande wa pili wanasema kiingilio ambacho wao walikiweka kiliwafanya pengine kuwa na watu wachache zaidi, lakini ni kiingilio ambacho kimewapa pesa kubwa kuliko ambayo mnyama anaweza akaipata yeye leo, kwa sababu yeye kiingilio cha chini ni shilingi 5,000 wakati upande wa pili kiingilio cha chini ilikuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo wanasema kile kiingilio kinamfanya mtu mmoja abebe watu wawili, lakini mnyama anasema ni kama kuwatenga watu wengine, kwa sababu unapoweka kiingilio kikubwa unafanya watu wengine washindwe kuingia, hasa ukilinganisha hali ya maisha ambavyo ipo kwa hivi sasa. Wanasema maisha sio ya uchumi huu ambao wenyewe wanauweka wa kutaka watu wawe na pesa nyingi ya kuingia kushuhudia timu yao. Wanasema ni timu za watu wa hali ya chini. Unapoweka kiingilio kikubwa basi unawafanya wengine washindwe kuingia, ni kama vile unawatenga na kutaka mashabiki ambao wana pesa. Umesema?
It's not a game, it's a rich thing.